Kizazi inaletwa na shina la ndoa ya kipepo. Na hizi ndoa za kipepo nazo unastahili ufahamu kwamba kuna ya kutumwa na ya kujituma. Ya kutumwa ni ya mapepo. Ya kujituma. Poleni. Acha nirekebishe hii. Kuna ndoa za kutumwa na za kujituma. Za kujituma ni za mapepo, za kutuma ni wanadamu ambao wanajigeuza na kuja usiku, uende nao Mombasa, uende nao. Nikiongea lugha ni kwamba wanakuja usingizini, mnafanya mapenzi na wao, ndio kwenda Mombasa. Mombasa raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea hivyo ili watu waelewe, inasikizwa kwa ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii ya kutumwa ni ya wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja usingizini na kwa anataka kupatia mashaka, yuaja huko usingizini, hata kwa njiani ya kuongelesha, anakupatia kansa ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama akushikishe ile inaitwa tango, yaani nyama ambayo inatoka sehemu za siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama sababishe vidonda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama akupe maumivu kiasi cha kwamba huwezi kwenda Mombasa na bwanako. Huwezi kwenda Mombasa na nani? Ili aje yeye. Usiende Mombasa na bwanako ili oh, yasiongewe hayo.
Ongea.
Hayo yote ni ndoa ya kipepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia anakupatia kusinywa sinywa na wewe bwanako hata za kumaliza wiki nzima. Wewe ni Kasimu huna habari. Wiki nzima wewe ni Kasimu. Habari huu. Lakini huyo akija huko usiku, mwaenda Mombasa hamwendi. Lakini huyu mvulana wa watu ndio hutaki aende Mombasa. Nauliza, lakini huyu mvulana wa watu ndio hutaki aende Mombasa. Oh, yasiongewe hayo. Huyu mtoto wa watu ndio asiende Mombasa.
Hilo ni somo liliongea.
Lakini akija yule, asema akija yule mnaenda.
Naenda.
Bwana asifiwe. Sasa ndoa ya kipepo ndio kiini hasa. Nayo ndoa ya kipepo imejigawanya. Maelewano nyumbani huwa hamna maana. Wewe una bwana mwingine ambaye hataki huyu ambaye unamuona hapa, hana haja naye. Na ikikomaa ndoa ya kipepo inaua hata bwanako, amuondoe abaki yeye kama hamuelewi. Kwa na hiyo ndoa ng'ang'ana, maana bwanako anaweza kwenda wakati wowote, kwa sababu anapigwa vita na lipepo. Maanake lile lipepo halitaki uchafuliwe na huyu, halitaki. Oh, haya nisiyaseme haya.
Ni somo hilo aseme.
Lile lipepo halitaki uguswe na mtu. Nataka likija likute mtu ako sawa. Kwa hivyo ni huyu asikuguse, na kama ana lazima basi anamuondoa kabisa. Ndio nakuta wanawake wengi ni wajane. Wanawake wengi ni nini?
Wajane.
Manake ulipata lipepo na sasa huyu jamaa akawa anang'ang'ana, ikabidi afe mapema, aliache hilo ikiendelea. Aliache hilo ikiendelea. Tukuache uendelee na hilo ama tukuombee? Anasema tukuache uendelee na hilo.
Tuombee.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndoa ya kipepo, yule kama ni lipepo ama ni mchawi amejigeuza, akija anakupatia sumu. Anakupatia nini? Si mwanadamu yule, anakuachia sumu. Mwambie mwenzako, kwa hivyo huyu pastor anafanya ya makanju hata umelala. Muulize. Mguse, mwambie, yaani huyu pastor anafanya makanju hata umelala. Muulize. Huyu pastor anafanya makanju hata umelala.
Kana pepo huyo. Mtu wake amekuja. Mtu wake amekuja.
Ama ni huyu amekuja tayari humu kanisani.
Sikize.
Waenda Mombasa humu kanisani. Hapo uchukue usingizi, wana usingizi likija hapa.
Mwenda dhari ya baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jambo la kwanza nimesema ni sumu. Jambo lingine ni kwamba anaachilia silaha katika mkondo wa kizazi. Anaachilia nini? Mama Kaembe mara ya kwanza alipomwombea alikuwa amesema mambo haya. Anasikia kama ambaye anakatwa na visu. Jambo la kwanza. Nasikia kama vitu vinakata ndani. Jambo la kwanza. Anasikia pilipili. Anawashwa. Huyo mama alisema hapa kwangu, nilienda mpaka kwao. Anasema hapa kila mmoja anajua nilivyo. Kila mmoja, maana vikianza hivyo nafuangua kabisa mimi, yani sisikii kitu. Bwana Yesu sasa. Alikuwa na uchungu wa aina gani huyo? Hajui hata kuna watoto. Analia, napiga pindu, halali kwa muda mrefu. Anakatwa. Jambo la kwanza, kuna vitu vinadunga, kuna vitu vinauma, anawashwa, kuna waka moto. Kumbe kansa ina kazi nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo sumu ni kwanza, kisha kuna silaha zinazotumwa. Kuna sindano, kuna miba, kuna vijembe, kuna silaha aidha unazijua ama huzijui. Unapoomba lazima useme silaha zote. Mwisho umetaja sindano, umetaja miba, umetaja vijembe, umetaja kila silaha zote. Mwisho nasema silaha zote zijulikanazo na zisizojulikana, ili kama kuna nyingine ambayo hukuitaja ipatikane hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naifundisha Jumapili hii makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Jumatano huji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbali na silaha kuna wadudu. Kuna nini? Nimeombea watu wengi wametoka wadudu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata huyu mzee ilikuwa nimepangwa ni kansa hii. Hii ilikuwa ni kansa hii. Hili pando ilikuwa mwisho ni iwe kidonda cha kansa. Hakingepona maana hapo ndani kuna nywele na hiyo ni silaha.